Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya njema ya kukutana hapa leo. Aidha, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kukutana tena na GST kwa mara nyingine. Hapa katikati tulikutana, achilia mbali wakati tunazindua bodi, lakini tulifanya mkutano na management ya GST tukapeana majukumu mbalimbali. Nakumbuka siku ile nimekuja kwenye ukumbi huu, GST mliniahidi mabadiliko. Nafurahi kusema kwamba mengine ameyaeleza mtendaji wa GST, mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika, na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu mmeitikia yale ambayo tumewaelekeza. Naomba tuendelee kumwahidi Mheshimiwa Rais kwamba yale yanayotamani yatokee yatatokea bila shaka. Na mimi kama kiongozi wenu wakati wote nitasikiliza ushauri wenu, lakini nitasimamia sekta hii kwa mujibu wa sheria ili kufanya yale yote ambayo nchi inataka kuyanufaika nayo tuweze kuyapata. Ndugu zangu, muhimu kwenye nafasi hizi sio kuwa na cheo, ni kuwa na cheo chenye matokeo, ni kuwa na cheo kinachoweza kuleta tofauti. Ukiulizwa na mtu, geuka nyuma uangalie ulikotoka, kuna kitu gani hakikuwepo leo kipo, uwe na vitu kadhaa vya kueleza. Na hicho ndicho ambacho kinanifanya nikupongeze sana mwenyekiti wa bodi kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama uzoefu. Uzoefu ukitumika vizuri unaweza ukajenga mafanikio ya muda mrefu na ya uhakika bila makosa. Naomba nirudie hiyo sentence. Uzoefu ukitumika vizuri una uwezo wa kujenga mafanikio ya muda mrefu tena bila makosa. Kwamba njia uliyoipita mara nyingi huhitaji kufundishwa na mtu, baada ya kona ya kwanza kuna kona ya pili, kwa sababu una uzoefu na njia hiyo. Lakini hasara ya uzoefu hufunga milango ya kujifunza mambo mapya, hujipa cheti kabla ya mtihani, huamini katika usahihi upande wako na kutokufungua milango ya kuwasikiliza wengine ili uweze kujifunza jambo jipya wakati wowote. Uzoefu usiposimamiwa vizuri unaweza ukaifanya taasisi ipate utapiamlo, isikue, haifi lakini haikui. Nataka kutoa tahadhari kwenu nyie na kwenu nyie ambao mnaendelea kwa muda mrefu. Inawezekana mmeshapata uzoefu na mnajua tunakoenda, lakini uzoefu huo usiwapeni mioyo ya kuamini kwamba mmeshahitimu na kwamba milango ya kujifunza haipo. Nimewaona watu wengi sana, akitaka kukuambia jambo anakuambia tulivyokuwa tunafanya miaka ya nyuma. Ni kweli, ni vizuri tujifunze mlivyofanya miaka ya nyuma, lakini ni lazima tujue dunia inabadilika kwa kasi kubwa. GST haiwezi kuwa kama ilivyokuwa GST ya mwaka 1972, haiwezekani kwa dunia ya leo, haiwezekani. Na ikiwa kuna mtu ana uzoefu wake huo wa miaka ya 72 akiuleta leo atakuwa irrelevant kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Ninyi mna wajibu mkubwa wa kufungua akili yenu, kujifunza kila siku, kujiorient kupitia machapisho na kusoma dunia inakwendaje. Huko nyuma tulikuwa tunazungumza dhahabu kama msingi wa biashara ya madini. Miaka kadhaa ijayo dhahabu haitakuwa habari ya mjini. Habari ya mjini itakuwa strategic minerals, madini yanayozalisha nishati mbadala badala ya nishati yenye carbon. Ukienda kwenye forum mbalimbali za kidunia kuna clear space inayoonyesha metallic minerals baada ya muda na crisis kuisha, unaweza ukaproject kwamba inawezekana bei ikaanguka na madini ya mkakati yakapanda bei. GST ni lazima afikiri kwa utaratibu huo, lakini hawezi kufikiri kama amevaa koti la uzoefu na kuamini uzoefu ndio kitisho kwa watu wengine.
Kutekeleza majukumu yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mafanikio ambayo tumeyapata kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita, ambapo pamoja na kwamba mimi niliteuliwa nikafika hapa, nilikuta bodi ikiwa inaisimamia taasisi na mimi nilikuwa nikitekeleza pamoja na management, lakini pia kwa msaada wa wizara ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unaiongoza na unaiongoza mpaka sasa. GST, fanikio la kwanza ni kwamba tulikuta mwaka 2019 kwenye bajeti yake ilikuwa imepangiwa bilioni 5.3, Mwaka 2019, lakini leo hii GST mpaka kufikia mwaka 2022 bajeti yake ni bilioni 10. Naomba tupige makofi. Kwa kweli sio kitu kidogo, maana from nothing, hata hela ya maendeleo haikuwepo, lakini ulitupia jicho kwa kupitia wizara na hatukuwa hata na magari sasa yako 10. Naomba management msaidie kupiga makofi. Lakini Mheshimiwa Waziri, bodi iliyopita ulitoa maelekezo na mwenyekiti aliyesimamia kikamilifu, na mimi nikiwa sehemu ya bodi, ukisema kwamba toka mwaka 1925 GST mnawasaidiaje wachimbaji wadogo, mnatoaje huduma, mko Dodoma hapa? Ukasema naomba mfanye jambo. Tukaanzisha ofisi ndogo Geita kutokana na maelekezo yako, na hiyo ofisi imekuwa ikipokea tu sampuli na kuzileta hapa Dodoma, lakini na kutoa kidogo ushauri. Lakini nikueleze Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa wamefanya mpaka kufikia juzi wamefanya test ya sampuli za na kutoa majibu kule, lakini kabla tujaanza kuwahudumia wateja tukaona ofisi yetu ya hapa Dodoma wafanye pia independently, tukompare majibu yakikaa sawa, basi tuwasaidie wachimbaji. Kwa hiyo sasa huduma ya kuanza kusafirisha sampuli na mabasi kuleta hapa, hiyo nafikiri itakuja kuwa historia.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.